Them in seniors, and their performance was good.
Tuende katika mashindano ya shule za upili ambapo michezo ya shule za upili ukanda wa kati imeng'oa nanga hii leo katika shule ya upili ya Kagumo. Shule ya upili ya Kiaga kutoka kaunti ya Kirinyaga ilitoka sare tasa na shule ya upili ya Ndonyonjeru kata ulimi hapa kutoka katika kaunti ya Nyandarua katika pambano la soka. Na mtungane na mwanahabari mwenzangu basi Clement Masomo ambaye anatujuza zaidi kuhusiana na mambo yalivyo katika mashindano haya ya shule za upili. Masombo, uwanja ni wako.
Michezo ya shule za upili za eneo la kati imeng'oa nanga hapa katika shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Kagumo, huku wasimamizi wakisema kuwa serikali inajizatiti kuhakikisha kwamba inaimarisha michezo na talanta katika hasa miongoni mwa wanafunzi. Hii ni michezo ambayo tunatarajia itakuwa ikiendelea kwa siku 3 zijazo kuanzia leo hadi siku ya Jumamosi.
Region. After the COVID-19, we are back, and I think we are happy to see the talents of the young people to display their various talents in every field. As Kagumo, we are prepared. Actually, 90% of the games will be held here. We have the facilities, we are prepared, and we are ready to support them, to maintain discipline, and to make sure that the games on Saturday, we get the winners to go and represent us in Kakamega. And therefore, everyone is welcome, and we promise to do our
That the government, through the Ministry of Education, has provided and given opportunities to students in secondary schools to develop their talents and prepare themselves to compete or to participate in all the areas they are gifted in. This is by provision of co-curricular. You can hear we are calling it co-curricular, not extracurricular. It's essentially part and parcel of the curriculum. More so, we are saying they are a variety. That is that very many activities are provided for so that each and every learner is able to identify his area of strength and specialize in it.
Kwenye baadhi ya mechi ambazo zimeshachezwa hii leo, katika mchezo wa soka ya wavulana, shule ya upili ya Kiaga kutoka kaunti ya Kirinyaga imetoka sare ya nunge nunge na shule ya upili ya Ndonyonjeru ya kaunti ya Nyandarua, huku shule ya upili ya wavulana ya Tetu High ikitoka sare ya 1-1 na shule ya Kirangari, shule ya upili ya wavulana ya Kirangari ambayo ni ya kaunti ya Kiambu. Huku kwenye michuano ya wanadada, soka ya wanadada, shule ya upili ya wasichana ya Gataragwe ikitoka sare ya 1-1 na shule ya Kinari, huna shule ya wasichana ya Kerugoya Girls ikinyukwa mabao 5-0 na shule ya wasichana ya Njambine. Kwenye michezo ya raga, baadhi ya matokeo ambayo yamesajiliwa hii leo ni kwamba Kianyaga Boys wameshindwa kwa alama 12. Kianyaga, mechi kati ya Kianyaga Boys na Magumo imetoka 12-14. Hapo Kianyaga wamepoteza alama 12 dhidi ya alama 14 na shule ya upili ya Magumo. Kigumo Bendera ikatoka sare ya alama 5-5 na Chinga Boys, na Alliance Boys na ikainyuka shule ya upili ya wavulana ya Chinga Boys alama 28-0. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya matokeo ya michezo ambayo imeshuhudiwa hii leo. Kumekuwa na matokeo mengine vile vile kwa michuano kama vile ya volleyball, mchezo wa vikapu na hata ile ambayo inajulikana kama netball pia imechezwa hii leo. Hayo ni matokeo ambayo tutakuwa tukifuatilia hapo baadaye. Lakini katika mechi iliyokuwa ya kukata na shoka ilikuwa mechi kati ya shule ya upili ya wavulana ya Tetu High na shule ya upili ya wavulana ya Kirangari. Hebu tusikize Imran Mohamed ambaye ni nahodha wa timu ya Tetu High.
First half venye tuliingia ilikuwa game yetu iko chini. Saa venye aliumia huyo, ile kuumia kwake ndio kumetufanya hadi sisi tukakuja juu hadi sisi. Tukaona kuumia kwetu ile machozi tumetoa, tujipush up, tulikomboa hiyo bao ilikuwa tumefungwa.
Hapo kesho tunatarajia kwamba mashindano yatazidi kushika kasi, huku tukisema kwamba wale ambao wataibuka washindi kesho watakuwa wakikutana siku ya Jumamosi kwenye fainali, na wale ambao wataibuka washindi siku ya Jumamosi bila shaka wao ndio watakao kuwa wakiendelea katika mashindano ya kitaifa, na wao ndio watakuwa wawakilishi wa eneo la kati kwenye mashindano ya mipira aina mbalimbali. Nakumbuka kwamba mashindano ya kitaifa mwaka huu yatakuwa yanafanyika kule katika shule ya upili ya wavulana ya Kakamega ambayo iko katika kaunti ya Kakamega. Hapa kutoka kaunti hii ya Nyeri, mimi ni Clement Masombo.
Ni mwenzangu huyo Clement Masombo kutoka katika kaunti ya Nyeri, ni ukanda ule ukanda wa eneo lile la kati. Na kukita kwamba mchezo wa vikapu kwa wachezaji watatu kila upande unazidi.